Unapokuwa unafanya biashara, tulishasema kwamba lengo la biashara ni kupata faida, lakini pia tunasema ya kwamba unapokuwa unafanya biashara lazima iwe ni biashara ambayo ni biashara ya kimkakati ambayo itadumu kwa muda mrefu bila wakati mwingine kukutegemea wewe ambaye ni owner ama mwanzilishi wa biashara yenyewe. Leo katika kipindi chetu tunaenda kukuletea juu ya hatua za kujenga biashara yenye mafanikio, biashara yenye mafanikio. Lakini kabla ya kuanza katika kipindi hiki, tunakuomba kama wewe ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe katika chaneli yetu, lakini la hasha, kama sio hivyo, tunakukaribisha uweze kushare link na watu wengine, ili na wao pia waweze kupata maarifa yale ambayo wewe unayapata ukiwa katika chaneli hii. Sasa nakuomba tuende kuangalia juu ya hatua za kujenga biashara yenye mafanikio. Kama tulivyosema, biashara yoyote ni lazima iwe na mafanikio, inaongeza idadi ya watu, inaongeza idadi ya mtaji, watu unamaanisha wafanyakazi au nguvu kazi, lakini pia unaongeza mali katika taasisi, lakini pia unaongeza mtaji katika taasisi. Bila shaka tunatamani kuona na faida inaongezeka, lakini pia inakuwa ni biashara himilivu ya kuishi kwa muda mrefu. Sasa hizi hatua tunaenda kuangalia hatua kuu sita ambazo hizo zinaweza zikatupa garantii kwamba biashara hii tukizifuata hizi hatua, hii biashara itaenda kuwa ni biashara yenye mafanikio. Hatua ya kwanza ni kugundua fursa na kutatua changamoto. Hapa tunasema kwamba wewe kama mfanyabiashara ambaye unajiandaa kufungua biashara yako, usifanye tu biashara ya matamanio yako. Ni lazima ujaribu kufungua ama ufungue biashara ambayo hiyo biashara inaenda kutatua changamoto fulani. Wewe umefanya utafiti, wewe umegundua kwamba soko linahitaji nini. Hayo yote ukishayafanya, bila shaka tunaamini kwamba utaenda kufungua biashara sio tu ya matamanio yako, ama wewe unapenda bidhaa fulani ama wewe unapenda huduma fulani. Wewe ufungue biashara ambayo kweli inaenda kutatua changamoto, na kwa sababu zile bidhaa ama zile huduma watakuwa wanazihitaji watu, maana yake ni kwamba tunaamini pia kwamba watu hao wataendelea kuzitumia huduma hizo ama wataendelea kuhitaji hizo bidhaa, na hivyo kuifanya hiyo biashara iweze kuwa ni biashara yenye mafanikio. Jambo la kwanza ama tunasema hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuweka misingi na maono ya biashara. Misingi na maono ya biashara. Kuna mambo muhimu mawili katika biashara, yako manne, lakini mengine tulishazungumzia katika kipindi cha huko nyuma. Tunasema kwamba biashara yoyote kwanza lazima iwe na maono. Hayo ni kawaida katika taasisi yoyote pia. Lakini jambo la pili tunasema lazima tuwepo na kanuni za kimaadili ama tunasema code of ethics and conduct. Ndugu yangu, na pia tunasema kwamba kuwepo na thamani pia za kimaadili, tunasema the core values. Kwa jinsi hiyo, nataka nikwambie kwamba unapokuwa na hizo core values alafu ukawa na maono ya kibiashara, maana yake ni kwamba hii biashara tunaamini kwamba itakuwa biashara ya mafanikio. Tunaitazama hii biashara tupate faida alafu ife iondoke, ama tunaitazama hii biashara kama biashara ambayo itaishi miaka 2 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo na miaka mingi ijayo. Wewe kama mwanzilishi wa biashara, wewe hiyo biashara unaiona kwamba ni biashara ambayo inaenda kupata nini miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Hayo tunasema kwamba ni ndoto ama maono ya biashara. Lakini pia ni lazima biashara iweze kuwa na thamani za kimaadili, iweze kuwa na code of ethics and values tunasema. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba, ndugu yangu, biashara ambayo ama unaiweka kitaasisi, maana yake ni kwamba hiyo biashara lazima iwe na kanuni na taratibu ambazo zinawawezesha watu kuishi tabia na mienendo ambayo itawezesha ile biashara kuweza kufikia maono na yale mambo ambayo inahitaji kwenda kuyafikia ama mikakati ambayo inaenda kuyafikia. Kusipo kuwepo na kanuni za kimaadili, biashara hii itapotea. Kwa mfano, kuna kanuni za kimaadili zinahitaji uaminifu, kuna kanuni za kimaadili zinahitaji uadilifu, kuna kanuni za kimaadili zinahitaji uwazi, kuna kanuni za kimaadili zinahitaji huduma nzuri kwa wateja. Hayo yote ni lazima biashara yako iweze kuzungumza kwamba inachagua mambo gani kuwa ni kanuni za kimaadili, lakini pia kuwa ni maono ya biashara yako ili kuiwezesha biashara hii iweze kuwa na mafanikio makubwa. Huwezi kuwa na biashara ama taasisi ambayo kila mmoja anaishi anavyotaka, kila mmoja anafanya anachotaka. Maanake ni kwamba hiyo sustainability yake Ama uhimilivu wake, tunaanza kuwa na wasiwasi na mashaka kama biashara hii itakuwa ni ya muda mrefu. Inaweza ikaenda, lakini inaweza isiende muda mrefu. Hilo ni jambo la pili. Hatua ya tatu ni kujenga mfumo imara wa fedha. Kumbuka kwamba ndugu yangu, katika biashara fedha ni kama mzunguko wa damu. Fedha ni kama damu kwenye biashara. Bila damu kuwepo, maana yake ni kwamba uhai hamna. Unapokuwepo na fedha katika biashara, lazima kuwa na mfumo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kadiri ilivyokuwa inahitajika. Mali zinazonunuliwa kwenye taasisi ni zile mali zinazohitajika na biashara yenyewe. Vitu vinavyofanyika, matumizi yanayofanyika ni yale ambayo yanahitajika katika biashara yenyewe. Fedha zinaingia vizuri, fedha zinatoka katika mtindo unaokubalika. Kwa hiyo hiyo mifumo inakuwezesha wewe kuhakikisha kwamba hii biashara inaishi kwa mafanikio, kwa sababu ule mzunguko wake wa damu umewekewa utaratibu mzuri kuweza kuzunguka ili uweze kukamilisha ile safari muhimu ya uhai wa ile biashara yenyewe. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kwamba wekeza kwenye faida, wekeza kwenye faida. Kwa Kiingereza wanasema reinvest your profit, kwamba wewe kumbuka kwamba unapokuwa unafanya biashara kimsingi unahitaji uweze kupata faida. Ile faida unaipeleka wapi? Utatumia yote, itaisha. Maana yake ni kwamba kama ni biashara yenye mafanikio, tunaichukua ile faida tunairudisha ndani ya biashara kimkakati, ili kuweza kuhakikisha kwamba hii biashara inaendelea kutengeneza faida vizuri zaidi. Kama ilikuwa inatengeneza faida ya shilingi 200,000, maana yake ni kwamba tukirudisha ile faida ndani, maana yake itaongeza thamani ya mtaji. Kwa hiyo badala ya 200,000 fedha nyingine itaongezeka labda 400,000 au 500,000. Kama ilikuwa inapata milioni 10, tukizichukua kama faida tukazirudisha kwenye biashara, mtaji wetu utaongezeka. Kimsingi biashara ile itaenda kufanya au kupata faida zaidi. Hivyo ndivyo tunavyosema ya kwamba wekeza katika faida. Hakikisha ile faida unayoipata haitumiki yote katika matumizi ya kawaida, inarudi na kuongeza thamani zaidi ya mtaji katika biashara. Hii ni hatua nyingine ya nne. Hatua ya tano tunasema ni kwamba tengeneza mifumo inayotegemeana. Tunasema kwamba systemization. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba biashara inapofika kwenye level ya biashara, Robert Kiyosaki aliwahi kusema ya kwamba maana yake ni kwamba hapo biashara haimtegemei mwenye biashara. Kimsingi inapaswa kutegemea mifumo iliyopo. Watu kuna kitu wanaita Standard Operating Procedures ama SOP, kwa maana ya kwamba hizi ni kanuni ambazo zinawezesha vitu kufanyika kwa kufuata taratibu zilizokuwepo ili viweze kufikia zile taratibu zenyewe. Kwa mfano, fedha kama zinatoka katika ofisi zinatoka kwa mfumo gani? Ni kwamba kila mtu akihitaji fedha anapewa au kuna utaratibu wa kutoa fedha? Je, kama ni utaratibu wa kuajiri, je, ni utaratibu au wewe mtu akiamka tu anampigia simu mtoto wa mjomba anakuja anaingia kwenye kazi? Lazima kuwepo na utaratibu fulani ambao unawezesha ile biashara kuishi, na hapo huwa tunaita ni standard operating procedures. Hizo zinawezesha kwamba hii biashara sio kwamba inakutegemea wewe. Wewe usipokuwepo, watu wataajiriwa, mtaji utaongezwa katika biashara, fedha zitaendelea kutoka, fedha zitaendelea kuingia, vitabu vitaendelea kuandaliwa. Maana yake ni kwamba biashara haikutegemei. Kimsingi biashara inajitegemea yenyewe kwa kanuni na taratibu zilizokuwepo ili iweze kuhakikisha kwamba inafanya kile kinachotakiwa. Hiyo ni kitu muhimu sana, lakini pia tunasema ya kwamba ili kuweza kutengeneza hiyo mifumo ambayo inajitegemea yenyewe ni kuhakikisha kwamba pia kuna kuwepo na teknolojia. Wewe siku hizi kuna mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Hii mifumo tukiingiza kwenye biashara, kimsingi kulingana na ukubwa wa biashara, hii mifumo inatusaidia. Kuna mifumo ya kutengeneza fedha, kuna mifumo ya kutafuta ajira, kuna mifumo ya kutoa taarifa kwa watu, kwa wateja. Hii ni mifumo mbalimbali. Mifumo hii inasaidia kuongeza thamani katika biashara. Hiyo ni hatua nyingine ya tano. Hatua ya sita ni kwamba ni kujenga timu bora ama tunasema good teamwork and leadership. Ndugu yangu, tukumbuke kwamba biashara ni taasisi. Inapokuwa hatua ya biashara tunasema ni taasisi, na hii taasisi lazima iweze kuongozwa na watu ambao ni makini, watu wenye uwezo, watu wenye weledi, ili iweze kupata kile ambacho inatakiwa kukipata. Ukiwa na biashara nzuri ukawa na watu ambao sio wazuri, hiyo biashara imeshaanguka asubuhi mapema, kwa sababu biashara itategemea watu ambao wanaiongoza hiyo biashara. Nitakwambia kwa mfano, wewe unapokuwa umeingiza fedha zako nyingi kwenye biashara ama umeingiza mtaji kwenye biashara yako, unataka upate faida, angalia ni nani ambaye anaweza akafanya marketing, ni nani ambaye anaweza akatafuta masoko, ni nani ambaye anaweza akafanya mauzo, ni nani ambaye anaweza akawasimamia watu katika kuhakikisha kufanya hiyo kazi imeweza kuwa vizuri. Ndugu yangu, hapo unahitaji wewe kuwa na timu ambayo ni bora, timu ya watu makini, timu ya watu ambao wenye uweledi, ili waweze kuisaidia hii biashara Iweze kusurvive, biashara iweze kutengeneza faida, biashara iweze kuwa ni ina umuhimu katika jamii ambayo hiyo biashara inapatikana. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Tunakuomba hizi hatua sita, kiongozi, uziangalie kwa makini ili tuweze kuwa na biashara ambazo ni biashara zenye kupata mafanikio. Tunahitaji biashara zenye mafanikio ziweze kuajiri watu, ziweze kutengeneza mtaji, serikali iweze kupata kodi, wananchi waweze kufurahia ile biashara kuwepo. Na hapo kiongozi, nikwambie kwamba inategemeana na jinsi ambavyo hizi hatua sita utazifanyia kazi ili hiyo biashara iweze kuwa ni biashara ambayo yenye mafanikio. Tunakuomba kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu uweze kusubscribe, lakini kama sio hivyo, tunakusihi uweze kushare link hii kwa watu wengine ili na wao pia waweze kupata maarifa haya ambayo na wewe umekuwa unayapata. Vinginevyo tunakuomba uweze kucomment ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho tunaweza kuhitaji kuboresha ili vipindi vyetu viendelee kuwa bora zaidi. Kiongozi, tunasema kila kitu kinaanza na wewe. In that case, it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na karibu sana.